Jua linapoangaza kila asubuhi katika eneo la maziwani humu nchini, kwa kawaida huashiria siku njema na yenye shughuli nyingi, haswa kwa wavuvi ambao kwa usiku kucha walisalia ziwani angalau kuvua la mno. Ufuoni wa ziwa, wauzaji wa samaki husalia tayari, kila mmoja akitaka kununua samaki. Hii ndiyo maisha ya wengi eneo la maziwani. Ila kwa sasa serikali ikizidi kutekeleza agizo la kutotoka nje kati ya saa 1 jioni na saa 11 asubuhi kudhibiti kuenea kwa virusi vya Corona. Biashara iliyodunda na kusikika hivi sasa imesalia kimya. Hivi ndivyo mambo yalivyo katika eneo la Migori, Homa Bay na Siaya, boti zikisalia bila watu. Wavuvi hapa wakisisitiza kwamba hawana budi ila kutofanya lolote, kwani serikali imepiga marufuku shughuli yao ya usiku.
Ukipata mtu anategemea lake na ukimfungia itaweza akaenda lake wakati wa night, hakuna vile atapata daily needs. Sasa hapo kama serikali tunawaomba utaendelea kwa hiyo njia, kwa sababu hapo ukikaza sana raia watakufa kwa sababu ya njaa.
Ni mtindo wa kawaida wavuvi kuelekea ziwani saa 12 pindi tu jua linapotua, huku wakielekea kilomita 20 hivi ndani mwa ziwa Victoria. Ni changamoto wanazopitia wavuvi ziwani majira ya usiku, na hata wanapotega nyavu zao, matumaini yao ni kwamba huenda watavuna la mno. Huu ndio wakati bora zaidi kuvua samaki, giza likitanda kote, wavuvi wakisalia tu na fikra zao kwamba watavua la mno. Na baada ya kutupa nyavu zao ziwani, wao husubiri kwa saa kadhaa tayari kuvua samaki, na wanaporejea ufuoni asubuhi, wao kwa hakika huwa tayari kuuza samaki wao ili kuwalisha familia zao. Wakati huu aidha, hili limesalia kukumbwa na changamoto.
Hiyo nayo haiwezekani. Juu ukienda baharini mchana hautapata samaki. Samaki inapenda kutembea wakati wa usiku.
Kutokana na agizo la serikali kutotoka nyumbani, wavuvi wameshauriwa kuvua kati ya saa 12 hadi saa 4 asubuhi, ila hilo limewatamausha wengi.
Sasa tukiangalia hii mambo na curfew sahii inatumiza sana, kwa sababu unapata serikali wanatuambia ya kwamba ili tuweze kwenda mchana, na kweli mchana uweze hakuna chochote chenye utashika samaki. Ikiona mwangaza ama ni jua haikuji, tuzaenda kuzificha katika sehemu zile ambaye sisi hatuwezi tukafikia.
Serikali tuachie tu, kwa sababu tuna watoto nyumbani, hatuna namna ya kula, tukua ni samaki ndio inatulisha. Yaani wazazi hatuna namna ya kufanya.
Asilimia 70 ya samaki wanaovuliwa humu nchini hutoka ziwa Victoria, ambapo boti zaidi ya 40,000 zinapatikana. Na kwa kuwa asilimia nyingine ya samaki hutoka nchini Uchina, huenda kuwepo kwa ukosefu wa samaki hivi karibuni. Waziri wa Kilimo Peter Munya hivi majuzi aliwahakikishia Wakenya kwamba hamna haja ya wasiwasi kuhusu chakula, ila miongoni mwa wavuvi bado hawajapata suluhisho dhidi ya yanayowakumba. Shukri Wachu, K24, saa 1.